Hi guys, karibu katika kipindi chetu cha CL Square Podcast. Kwa majina naitwa Jackie aka The Chosen One.
Halo, na mimi kwa majina naitwa Nabintu. Karibu sana kwa kipindi chetu, stay tuned.
Yeah, tumeleta tena mada yetu ya leo, tunaenda kuongelea wale watu, yani wanafunzi ambao wanatumwa na wazazi wao kukuja kusomea nchi za ugeni, na pia wale ambao wanaletwa tu na labda na ndugu na familia zao, alafu wanakuja wageuka baadaye.
Ndio. Na familia, ndio. Ya, tunakuja kuchangia mada hii kwa sababu ni kitu kinasikitisha na kinaumiza. Kwa sababu ya nini? Unaona mama yako kama vile mama yako baba yako anakulipia nauli, anatafuta visa, nauli. Mungu kwanza mwenyewe amekupatia akili ya masomo.
Ndiyo.
Unapaswa ushukuru kwanza Mungu kwa hiyo. Unakuja ku nchi ya kigeni, unakuja kusoma. Unafika huku kabla olie usome, unakuwa unaanza enda marafiki wabaya.
Ndiyo.
Unajiunga na magrupe mabaya. Vinahuzunisha sana.
Yeah, yani wewe ndio unakuwa kila weekend uko club, kila sijui nini party haukosi.
Sana tena sana. Ndio. Ndio.
Well, sio vibaya kwenda kwenye party, sio vibaya kwenda kwenye club, na ni vibaya na sio vibaya ila yeah, ina depend na situation gani.
Ndio. It depends na mtu gani. Yeah. Yeah. Ndio.
Sio wewe umekuja kusoma una abandon masomo yako, unasahau umekuja kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Kama mzazi wako amekutuma kusoma huku, ni kwa ajili anakutakia maisha mazuri.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Anakutakia maisha mazuri, dada Jacqueline amesema, anakutakia maisha mazuri. Haujui kitu gani vingapi amejizuia kununua yeye kama vile vyake binafsi. Juu akupatie wewe uwe somebody tomorrow. Kesho uwe mtu na wewe, unaona.
Ndiyo.
Usibakie tu kwenye makazi ya chini chini. Nataka na wewe kesho ukuwe hata kwenye kazi za juu, unaona.
Ndiyo.
Kisha unakuja huku unajikoroga kwenye maisha yako, unaona. Na kitu kingine kile unapaswa kuwa unatia kichwa kama vile kaka dada, unaenda kusoma nchi ya kigeni. Ujue kule sio kwetu. Acha kuvamia nchi za watu.
Ndiyo.
Kule sio kwetu, napasha nitulie, nitafute kanisa, wala nitafute watu wa community yetu kwanza. Kama uko Mkongomani, uko Murundi, uko wote tu wherever. Tafuta community yenu, uliza kwanza hapa ni watu wanaishi aje, unaona.
Ndiyo.
Sio vibaya. Watakuelekeza na watakusaidia, unaona. Kuliko ukuje ujisahau sasa. Unaenda shule ndio, lakini ikishafika weekend wewe unakuwa sasa mwenye mji sasa, unaona.
We watakujuaje?
Unaona. Hapo sio vizuri kabisa. Na mama yako unajua kule anakutegemea wewe, unaona.
Alafu huyo mtu, huyo mzazi labda ana work hard, labda ameuza shamba yake ili wewe ufanyikiwe, labda yani anapitia mambo mengi ili wewe ufanyikiwe.
Yeah. Ndio. Ndio. Sana. Ndio.
So I think ni vyema tukuje huku tuone kwanza ile mateso wazazi wetu walipitia juu tufike hapa.
Ndio. Ndio.
Kama we ni mwanafunzi unakuja usome, achana na hii mambo yote.
Ndio. Ndio.
Kwanza sana sana nyiwe ambao mnakimbilia marafiki wazungu nini nini, wazungu hawatupendi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Wewe unafurahia niko na mzungu sijui nini nini. Hawa wazungu sio watu wazuri.
Wala wanasema mimi siwezi kuwa marafiki na mtu anatoka kwenye kabila yetu, unaona. Ni waiwai sana, wanaingilia kwenye maisha wengine.
Ehe.
Ndio, ni waiwai na it depends ni nani, unaona. Lakini mzungu atakuwa na wewe na ile rankine, unaona.
Exactly.
Anakuwa na kutilia ile chuki, unaona.
Ndiyo.
Unakuja unaenda kudondoka, unakuja unapotea, wala wanakuiba, ona kama vile huyu dada amefariki hapa juzi, unaona.
Ndiyo.
Ni huzuni sana.
Ah, so sad.
Ni huzuni sana, tena sana, mtoto wetu kabisa.
Sana sana sana. Alafu naona ni mtoto wa kipekee, yaani mamake amemzaa tu ye mwenyewe, mama ameteseka na huu mtoto, amefanya everything juu mtoto wake asome, mtoto wake afanyikiwe, asipitie mambo ambayo yeye alipitia.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Asome. Ndio. Ndio.
Alafu leo hii unampoteza mtoto wako just like that.
Yeah.
Kuna wengine wamesema, oh, sio vizuri kupeleka watoto kwenye nchi za kigeni, kwa nini asisomee tu huko kwenye wewe huko?
Huzuni kabisa.
Ni vizuri na sio vizuri, unaona. Idepende sana mtoto, unaona.
Ndiyo.
Kama mtoto wako anajua nataka kitu fulani, iko na ile kitu fulani, nataka kitu fulani, nataka nikuwe somebody tomorrow. Ata focus kwa masomo na atakuwa somebody tomorrow, unaona.
Ndiyo, mi nadhani hiyo kutuma mtoto Ulaya akasome ni good idea.
Unaona. Ndiyo.
Mzazi unataka mtoto wako akue na nani nzuri.
Ndiyo.
Unajua sana sana kwanza huko kwetu ukiwa na ile diploma ama certificate ambayo ni ya nchi za Ulaya, unakuwa priority, wanakupatia kazi, yani unafanyikiwa vitu sana.
Ndiyo. Mapema. Ndiyo.
So wazazi wengi wanaona ni heri nimtume mtoto wangu huko, na labda pia unaweza kuja huku ukapata opportunity, una apply for hizo makaratasi na unapata makaratasi, which maisha yako inakuwa mzuri.
Unabaki. Nabadilika, ndiyo.
Hautalinganisha maisha ya Ulaya na maisha ya Afrika.
Ndiyo.
Na ndo kama mzazi nadhani ni sio vibaya hiyo idea, sio vibaya ya kumtuma mtoto wake nje.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa ni watoto wetu kujikaribisha, kukuwa makini sana.
Ndiyo.
Ya, kukuwa makini sana tena sana juu ni vya huzuni sana. Mimi nimeumia roho sana tena sana.
Ai, lazima inauma, unauma.
Inauma sana ya kabisa.
Unajua we mtu kama mzazi inakuuma, unaangalia mtoto wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Ah, no.
Na wengine wanasema ni wa kipekee tu, hata sio wa kipekee, unaona. Kuna watoto wako tofauti. Unasema, ah, mtoto wangu wa kwanza naona anakuwa na akili mingi, acha nimpeleke sasa anaweza kuwa mkombozi wa wengine watoto.
Ndiyo.
Unaona?
Kweli
Unakuja sasa wewe kama vile wewe unakuwa sasa, ah, mama sasa amenituma tu mimi. Unaanza kujiona tu juu au unasababu kama kule nyumbani mama amebaki na wadogo zako, unaona.
umeacha wengine. Ndiyo.
Tujikaribishe sana wa ndugu zetu.
Ndiyo.
Ya, wadada zetu tujikaribishe, kaka zetu tujikaribishe. Ni kitu cha huzuni sana. Ya.
Tukija huku tujue tumeletwa kwa nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Na pia wale watu ambao pia wanaletwa na mandugu zao, imagine mtu umejitolea, unamleta ndugu yako, mnaishi naye vizuri, umemleta na roho safi, alafu huyo mtu akishafika huku anakugeukia.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini familia nyingi zinakuwaka na hiyo tatizo, watu wengi wana complain.
Yeah.
Unaleta ndugu yako, akishakuja na anakuwa adui yako.
Yeah.
Kama ni kwa nini jamani?
Sijui, yani watu tu I think ni roho mbaya tu. Juu mtu kukutoa Afrika kukuleta, yani yule mtu amekupenda.
Kukosa ile utu. Yeah. Ndiyo. Hiyo ni kweli. Juu unaona kuna watu wengi wamekala kwa refugee camp miaka hata 20, 25.
Hawana hiyo opportunity.
Hawana hiyo opportunity. Na wengine mpaka wangali pale. Na wengine wanasema hata uongo juu ya kufika mahali hapa.
Ndiyo.
Lakini wao wanakutafutia tu visa kirahisi kiroho safi. Unafika huku unabadilika ndugu yako. Mimi naona kama vile hiyo ni laana kubwa sana.
Yeah, kama kuna mtu mmoja rafiki yangu tulikuwa naye kazini amenizungumzia, yani ameleta ndugu yake, yani ni mtoto wa, I think mtoto wa dada, mtoto wa dada yake amemleta.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So walikuwa watatu, sio tu mmoja, leta watu watatu.
Ndiyo.
Wamefika hapa, amewaonesha ni hivi ni hivi, anawatafutia kazi juu unajua ukileta mtu alafu huyo mtu akienda ku hizo social ni wewe ndio watakulipisha hizo hela.
Ndiyo. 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 Kwetu social ya. Ndiyo.
So lazima alifanya nguvu awatafutie kazi wafanye, lakini watu wengine wakaanza kuambia, ha, ule amekula hela zenu.
Kazi. Oh my God.
Ukifika Canada government inapatiaka watu pesa, kwa hivyo walimpa pesa yeye akakula.
Watu pesa. Oh.
Na kama amewaleta ni kwa sababu iko na ile intérêt yake.
Ndiyo. Interest. Yeah.
Ndio maana amewaleta, amepatiwa pesa nyingi. Unaona wale sasa wakakuwa na ile chuki, wanasema oh, huyu amekula.
Ndiyo.
Juu nadhani hata kama amekula na amewaleta sioni shida, kama kweli ilifanyika hivyo, hakuna shida juu huyo mtu ametumia pesa yake ya visa, sijui hizo medical nini, nani transportation, hizo vitu zote ametumia, lakini wewe ukifika unamgeuka, anakuwa adui.
Sio shida. Hamna, ni haki yake. Ndiyo. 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 Mwanamke unamgeuka.
Sio vizuri jamani.
Sio vizuri na mtu binafsi anapasha kuwa na roho ya utu, unaona? Roho ya utu. Unapasha kuwa na Unaona hata mtu anakufanyia mazuri mbili, kibaya kimoja, kwa nakumbuka ile mazuri mtu amekufanyia, unaona.
Ndiyo.
Na mwanadamu ni mwanadamu tu, unaona. Naye ana udhaifu wake na ana mazuri yake, unaona.
Ndiyo kabisa.
Kama mtu anakuleta huku, maana anakupenda kabisa.
Kabisa.
Anakupenda. Na unapasha naona kuja, hata kama hautamulipa, Mungu ndiye atamulipa. Juu hauwezi kuweza kulipa mwanadamu mwenzako, unaona.
Ndiyo.
Lakini unakuwa unamuonyesha hata ile nani action kidogo, nashukuru kwa yote, unaona.
Yeah. Exactly.
Yeah.
Lakini sasa utaona kesho wale wale umewaleta wataanza kukuita huu ni mchawi, sijui ni kuna mama hadi amefariki.
Ndio. Na pressure.
Yeah, juu ya hivyo watu wenye alileta wamemgeukia, wamekuwa maadui, yani wanamuita jina zote, akipita hawezi ongea naye, yani vile amegonjeka, amefanya, yani hadi mama alikufa na stress.
Yo baba. Yeah. Sio vizuri maskini. Oh my God. Yeah, watu mnatufata mahali mlipo, Kanada, Afrika, kabisa mtusikie kwa makini. Sio kama vile mtu anakuleta huku kuje kama vile ndugu yake, kuje kuna utoke kwa maisha ya tabu, ukuje kwa maisha nzuri.
Ndiyo.
Kuna maisha nzuri huku. Na kuna maisha nzuri ukipenda mwenyewe, unaona. Ukiheshimu serikali utaishi maisha mazuri sana tu.
Ndiyo.
Kama uheshimu serikali utaishia jail, utaishia criminal record, utaishia kurudisha back home.
Ndiyo.
Yeah.
Eh.
Ukishakuja unaheshimu serikali utakuwa na maisha mazuri sana, tena sana.
Na pia unachukua tu decision nzuri, sio unaheshimu serikali na unajiheshimu we mwenyewe na unaheshimu wale wamekuleta.
Yeah. Ndio, ndio kabisa. Ndio.
Sio wewe ndo kila siku unalala kwenye club, bangi ni zako, pombe ni wewe, yani unataka sasa kuonyesha we ndio mwenyeji, na yule mwenye amekuleta unamsahau, wakati yeye ndo anaweza akakuonyesha njia nzuri ni ipi na njia mbaya ni ipi, maana yeye njo amekufikisha, ametangulia, anajua mazuri na hawezi taka mabaya yako.
Yeah. Ndio. Unamsabu. Yeah. Ndio. Ndio. Nimekufikisha hapa. Ndio. Ndio. Hiyo ni jambo ya muhimu sana dada Jacqueline ameongelea, kwa sababu ya watu wanaumia sana. Sana tu, tena sana.
Ndiyo.
Unaleta mtoto wako kabisa umezaa, amebaki back home nyumbani, unaamua unamleta huku.
Ndiyo.
Anakuja kwa mchana, anapita na kuwa adui yako.
Nakwambia
Maana anakuwa adui yako kabisa.
wako kabisa.
Sijui ni pepo gani iko hapo.
Aswa aswa. Sasa ngoja nikwambie, kuna hii kitu moja, wakishafika, si umemtafutia kazi, amepata kazi nzuri, anaanza kuishi vizuri.
Ndio. Ndio.
Si unajua mambo ya Ulaya, mkiishi watu wengi, vitu bills zinaongezeka, zinakuwa nyingi.
Ndio. Bill zinakuwa mingi. Ndio. Ndio.
Hasa huyo mtu apendi umwambie fanya hiki, changia hapa.
Nunua maziwa.
Ukimwambia hivyo anaanza kuona adui.
Anakuwa adui.
Ah, kwa nini ataniambia nifanye hivi?
Yeah.
Huyo anataka nimtajirishe. Hapana, sio kumtajirisha.
Ndio.
Vile umeongezeka, lazima bajeti yake nayo imeongezeka.
Na umeongezeka. Ni kweli? Ni kweli.
Ndo Ulaya hiyo.
Ndio.
Stima nini, moto itakuwa juu kwa sababu utaoga, unatumia maji, unatumia vitu zote, itapanda juu.
Ndio. Unakoga, yeah. Ndio.
So lazima wewe kama chakula lazima mtakula, na vile alikuwa anapiga zamani sio ndo vile ataanza kupiga tena.
Ndio.
So I think wewe na hiyo ukwe na utu, saidia kwanza hizo vitu zingine hata si za kuambiwa.
Ndio. Sinjo na mimi nitafuta kusema haibidi mpaka wakwambie. Wewe mwenyewe unapasha kuwa na ile, unakuwa na ile nani dhamiri, unasema mimi niko napata 1200.
Yeah,
Kwani nisitoe tu 500 nipatie babangu, nimsaidie hata kununua hata chakula kidogo kidogo nyumbani.
500. Ndiyo.
Lakini ukishaombewa hata 100 unabadilisha kabisa mawazo. Sasa ukienda chukua nyumba yako mwenyewe, ujilipie mwenyewe. Nyumba ni 800, unapata 1000 na unaona, hautaweza ukule.
Ah, itakuwa bei. Juu utalipa nyumba, ulipe wifi, ukule, ulipe moto, sijui nini, bili yako ya simu, hizo vitu zote.
Ndio. Hautaweza
Unajikuta unafanya kazi, yani hela zote zinaenda kwenye hizo mabili.
kwako kabisa. Yeah.
Unaona? Ama unapatana na rafiki wanaanza kuambia, oh, ukiishi na sisi itakuwa nini?
Ushe, yeah.
Au wanachukua hela, utaenda uishi na huko. Yani
Unaharibisha maisha yako. Yeah.
na labda hata utaspend nyingi kuzidi hata ile ungempatia
Si watakudanganya, wanakuambia unachukua credit card, unachukua simu ya mkopo, na hapo ndio unaharibisha maisha yako kabisa, unaharibisha.
Lakini kama uko na akili na unajua uko na lengo fulani, unasema acha nibaki kwa babangu, nyumba kwa babangu, ndalipa ile 500.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile kama ni 600 nanibakilia, sina mimi naweka. Nakula 300, ingine natia msaving.
Ingine unaweka kusave.
Utaka toka nyumba ya babako umeshakuwa mtu unakuwa na kiwango fulani, wala unaoa.
Ama labda unaweza toka hapo na unaenda unachukua mortgage yako na unaanza.
Ndio, unanunua nyumba yako. Yeah, hiyo ni kweli kabisa.
Unaanzia maisha hapo.
Yeah, ni kweli.
But watu, yani
Mimi naona kuna pepo fulani hapo.
si hata pepo.
Juu watu
Watu wenyewe ndio pepo.
wote na malalamiko. Nimeleta mtoto wa mjomba hivi, nimeleta mtoto wangu hivi, mtoto wa shangazi, kila mtu ni hivyo tu kweli. Sijui watu mnasemaje public.
Ndio hivyo, yani watu wanakuwa sijui nini. So anyways guys, leo tumeishia hapo. Thanks for watching na msisahau kusubscribe, kulike, comment and see you again next time.
Bye.
Bye.